Mwenyezi Mungu anapenda sana tustareheke. Anasema nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni ardhi zenu, ni bustani zenu, ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shi'tum, waendeeni wakati wowote pahala popote vile mpendavyo, haithu amarakumullah, lakini kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Ni kweli wake zetu ni mashamba yetu. Sasa leo hembu tutizame kinachoshindikana katika ndoa ni nini? Waislamu, ndoa kwa ni nini? Nani ataniambia ndoa? Maana nimezungumza ndoa. Ndoa ni kitu gani ndoa? Na kama hujajua ndoa ni nini, ulioa vipi? Ha? Kila kitu lazima kipate hidayat, kiwe na muongozo rasmi, si ndio hivyo jamani? Ukinunua gari lazima uambiwe na fundi, ikitembea kilomita fulani fanya service ya oili. Ile inaitwa katalogi, inaitwa instruction kwa Kizungu, kwa Kiarabu inaitwa hidayat, kwa Kiswahili inaitwa mwongozo. Sasa kila kitu lazima ufanyiwe hidayat. Bila kupata mwongozo kile kitu utaharibu. Lakini leo hakuna hata mtu mmoja pengine kamfuata mtaalamu, mjuzi, mzee, au kamfuata mwana wa chuoni, nataka unipe miongozo ya ndoa. So mimi nataka kuingia katika ndoa. Katika 10 mmoja wao ndo atafanya hivyo, na kila mmoja ni shekhe. Akishafika kwenye mambo hayo, yakishaharibika ndo atamfuata huyo shekhe. Ni kweli si kweli? Na bahati mbaya mke hajui haki za mumewe, na hata mume hajui haki za mkewe. Na mume hudai kwa nguvu ataka haki zake, na mke anataka haki zake. Sasa kawaida ilivyo, huwezi kupata haki zako kama wewe hujatekeleza haki za mwenzio. Ungetekeleza kwanza zake, inshallah kheri za kwako utazipata. Kwa Kiswahili ukisema ndoa, hiya ibaratun an nutqin bi khamsata ahrufin khammasa. Kusema ndoa kwa Kiswahili chetu ni sentensi ambayo ndani yake ina herufi 5. Tuzitafsiri hizi herufi. Herufi ya mwanzo inaitwa N, ndo ndoa. Na ndoa Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hiyo ndoa ina nguzo, hiyo ndoa ina sharti, hiyo ndoa ina sunaze, ina taratibu zake, ina faradhi zake. Nguzo za ndoa ni mbili, Waislamu. Nguzo ya mwanzo, Allah anasema wamewafanya hawa wanawake ni kitulizo kwetu sisi, na hii ni katika miujiza yake. Akafanya baina yenu mawaddatan wa rahma. Allah, hizi ndo nguzo za ndoa mbili, mawadda na rahma. Ndoa yoyote inasimamia nguzo ya mapenzi maalum na huruma maalum.
Mawadda sio yale mapenzi ya kumpenda mtu, kumpenda rafiki yake. Haya ni mapenzi maalum ya mke na mume, na haya yana daraja zake. Haya yana nini?
Ana daraja zake.
Mnataka kuzijua hizo daraja za mawadda? A'la alhub, daraja ya mwanzo, kuna daraja inaitwa taalluq. Taalluq ni ukitaala kina kitu, yani kwa mfano ukatizama movie mzuri, ukatizama ukawa umeganda, wewe mbona unashangaa bwana, hii movie, yani umeganda na jambo. Hii ni daraja ndogo sana ya mapenzi. Kwa hiyo mkeo au wewe kwa mkeo, mkiwa mnapendana sana, inaonekana mna taalluq muda wote, mnazuzuana zuzuana tu, hii inaitwa kutaallaq, lakini bado ni ndogo sana hiyo. Ikitoka taalluq katika mapenzi, inatakiwa iongezeke tena, inaitwa sababa. Unatoka kwenye taalluq, hakikisha unajua, wanasema Waarabu, Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi. Mapenzi yanapandwa, afu utavuna mapenzi. Kuna baadhi ya mambo 18 pengine tukayataja haya, ukiyaweka kwa mkeo unauchuma ule moyo wake, unamteka nyara, na huyu atafikia daraja ninayoitaka ya mapenzi kukupenda wewe. Naam, wanawake hawajiwezi kwa mapenzi, na mapenzi msione ni jambo dogo, ni alama ya Allah kuwepo. Waman yartadid an dinihi, Allah anasema atakayertad akaacha Uislamu, fasayati llahu qauman, muda mchache Mungu atawaleta watu wengine kuja kuadhini, kuja kwenda Maka kuhiji, kusali sana, la yuhibbunahum wa yuhibbuna, atawaleta kwa ishu ya mapenzi tu. So mapenzi yakiwasha moto, mtu hasikii haoni, kazi yao waje kumpenda Allah na Allah naye awapende. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mapenzi yao ni makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mapenzi. Kwa hiyo pia Allah anathamini kitu cha mapenzi Waislamu. Sasa haya mapenzi yana taratibu zake, na mapenzi yanafanya mambo, na ukitaka kumtawala mtu usimtawale mwili wake, utapata tabu sana, utagombana. Tawala moyo wake, ukishaukomvisi ule moyo wake, basi kila kitu utamtawala, na huyo mke atakusikiliza kwa kila kitu. Naam. Kwa hiyo daraja ya pili wanaita sababa, kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa ni daraja ya mapenzi yenye nguvu ya pili. Ukimbusti busti akifika hapo, hasa zile siku za mwanzo, anakuwa na sababa kama maji yanayoteremka katika mlima, yakija spidi, hata ukiyazuia yatavunja ukuta maji hayo. Na binti akiwa na sababa, inshallah kheri, hata awe geti kali, atavunja ukuta, ataondoka. Na mkeo akiwa na sababa, mara nyingine hata ambiwe chochote na ndugu zake hawasikilizi, anakuja kwako. Lakini bado hapo hujafika, mtoe mkeo hapo, utapata raha yake. Atoke kwenye taalluq, atoke kwenye sababa, aingie daraja la tatu, na huko avuke. Daraja la tatu linaitwa gharamu. Allahumma sarif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Gharamu imetajwa katika Suratu Furqan. Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya moto mkali wa Jahannam, kwa sababu inna adhabaha kana gharama. Gharama maana yake ni kumganda mtu.
Na adhabu ya moto waliyadhu billahi ikikukamata haikuachii, haikubanduki, imekuganda. Sasa hichi kilma cha gharam inatakiwa pia mke akiongezeka au mume mapenzi zaidi ya hapo, anakuwa na daraja inaitwa gharam. Ukimtafuta fulani yuko wapi, ambia yuko huko kwa mwenzi, hawaachani hao, hambanduki huyo, na akili zake zote kazichukua. Na hii daraja bado haitoshi, inatakiwa vitu hivi 18 uvifanye atoke kwenye gharamu. Maisha ni mapenzi, Waislamu. Mmoja alimpenda sana mpenzi wake, anaitwa Majnuni Leila. Wazungu wasema to love is not work, work is to get who loves you. Aweza ukapenda tu, sio kibarua, kibarua na we. Maanake raha ya mapenzi sio ni kupende mie, tupendane wote. Basi bwana mmoja akimpenda Kais, akimpenda Leila sana, lakini Leila hampendi yule bwana, lakini ndio kisha kufa kashaoza, mpaka Leila anafungiwa ndani na wazee wake. Yule bwana anaubusu ukuta, mashallah, ilibusu hata mpaka huko ndani litamkuta Leila. Hey, Leila we, watu waambia utakuwa mgonjwa juu ya Leila. Na siku hiyo Leila akawa anatoa kokwa za tende anawapa watu ikramu. Akaona Leila kwa mkono wake watu wanakula tende, akapata ghera, wivu, na yeye akaenda akapanga safu apate angalau kokwa ya tende, ni ghali ikitoka kwa Leila. Leila kufika karibu, ambia we mkorofi unayenisumbua, umenifuata mpaka hapa, we tende upati, utapata zaidi ya tende. Kile chombo ilikuwa karai la chuma, akakibeba akamtandika kichwani mwake mpaka akazimia. Ile anaamka na damu zinamtoka, anaambia wallahi, zile kokwa za tende alizokupeni mpenzi wangu Laila sio tamu kama lile kalai alonitwanga nalo kichwani. Kanimaliza Laila, ilikuwa ongeze la pili. Kisha yasema wallahi, qalbuha qalbi, hasbiha hasbi, moyo wake ni wangu, macho yake ni yangu, wallahi Leila. Watu wakamwambia ha, basi kumpenda huko wewe utakuwa majnuni. Hapo akamwita Majnuni Leila. Alipomwambia wewe mwendazimu, akaomba dua, ambia zadani Allahu jununa wa zadakum siha, Mwenyezi Mungu aniongezee tena wendazimu, alafu nyie akupeni afya mzuri. Kwa nini? Ambia wallahi ma ladhata al-aisha illa limajanina, hakuna utamu wa maisha ila wanaojua wendazimu kama sisi. Kupenda si mchezo. Mpaka siku moja watu wakamchukua, hebu twende Maka ukaombe dua, pengine Mwenyezi Mungu akakupunguzia mapenzi, huoni umeoza. Ukifika pale Mash'aril Haram, wewe omba dua, sisi tutakuitikia amin. Akafika pale mpaka Maka hiyo, watu wananyanyua mikono wamwombee dua, anaanza kwamba Allahumma ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba. Wamepanga wakaombe dua apunguze mapenzi. Alipofika Allahumma, Mwenyezi Mungu nakuomba unzidishie mapenzi maradufu ya Leila, na kila anayesema amin ampe rehema zake. Wakaitikia watu wa amin, ukazidi. Kuna mnyama anaitwa nani yule? Swara, paa. Paa na macho mazuri, yanazunguruka mazuri macho yake yule mnyama, mashallah. Siku moja akaingia fil ghaba, wajadu unas, akakuta watu fulani wamemuinda yule paa, ghazal, wamemtargeti, wamembeba shingoni, wanaenda kumuua wale. Akawambia, min aina laki hadha, mnyama mmemtoa wapi? Ambia porini. Mnampeleka wapi? Ambia alhamdulillah, ni riziki, tunaenda kuchinja tunakula. Akatoa panga akasema, wallahi hamwezi kumuua huyu, nitakumalizeni sasa hivi. Ambia kwa sababu gani? Ambia sababu moja tu, sababu huyu mnyama wallahi wa billahi wa tallah, macho yake yanafanana na mpenzi wangu Leila. Kwa hiyo ana kitu ghali, hilo jicho, hamwezi kumuua.
Akatoa panga, watu wakamwachia, chukua nenda naye paa wako. Akamkamata akambeba kwa mapenzi. Alipofika akamwambia nenda zako. Alafu paa kuachiwa, akamtizama na yale macho, akasikitika, sema wallahi ainaki ainaha Allah wajiduki jiduha, namwapia Mwenyezi Mungu, wallahi haya macho yake sawa kabisa na macho ya mpenzi wangu Laila. Wajiduki, hata hii shingo yako ilivyosimama, alo, kama Leila hasa akivaa na kile kidani chake. Allah, sema mguu wako mwembamba una kwato, wa Leila ni mnono. Ya Rabbi, nenda rafiki yangu. Huyu ana daraja ya gharamu, huyu kapita gharamu. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik, katika mapenzi na huruma jambo hilo la ayatin, wallahi ni muujiza, liqaumin yatafakkarun liuli nuha, kwa watu wenye akili kubwa inatosha mapenzi kuwa ni mawaidha. Hiyo daraja kwa wanandoa bado, ikitoka daraja ya gharamu, kuna daraja inaitwa shaghaf. Imesimuliwa katika suratu Yusuf, Mraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Hii inaitwa shaghaf, wanaita hubbul qatil, mapenzi ya kufa mtu yanaitwa shaghaf. Sasa haya mapenzi ndo Majnun Leila aliyapata, na wewe una uwezo mkubwa kumpa mkeo mapenzi yanaitwa shaghaf, na akifikia hapo hakusaliti, japo daraja bado zinaendelea, kuna ishki zinaendelea daraja hapo kwenye shaghaf. Kwa hiyo ndoa ya mwanzo, nguzo ya mwanzo katika ndoa ni mapenzi. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona sahabia wake mmoja alipeleka kesi kwa Mtume, akasema, ya Rasul, mtizame mume wangu kanikata mkono. Mtume akamwambia taliqha, na kuomba bwana mpe talaka. Ya Rasul, mimi nampenda. Mbia, wanaopendana hawapigani, unampenda mtu ghali umpige? Kwa hiyo watu, dalili ya kunyukuana, kunyosheana vidole, mapenzi hayapo tena. Na Mwenyezi Mungu ndio muallafatil qulub, anayeunganisha nyoyo kama alivyounganisha Aus na Khazraj, ngamia na mwanawe. Sasa Mwenyezi Mungu muombe hivyo hivyo, kwa sababu akiziachanisha nyoyo kwa sababu ya matendo yenu ya ufisadi ndani ya ndoa, basi ugomvi wa wanandoa ni mkubwa kuliko ugomvi wa kawaida. Una visasi, wanaweza wakafikishana pahala mpaka wakasahau walishawahi kulala kitanda kimoja. Unajua kwa nini? Tumesema ni ndoa. Ndoa nguzo zake ni mbili. Kwanza mapenzi, hii ni nguzo ya kwanza. Hii nguzo ina uzito kiasi gani? Kuna vitu inshallah nitakutajieni vinaondosha kabisa na kuzima mapenzi. Lazima ihitajike timing, ndio maana nikasema lazima watu wapate instruction, miongozo. Ina nguvu kiasi gani? Ndio maana Allah asema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, oweni mnaowapenda. Tunaowapenda kwa sababu mwanamke ana vitu 99 ambavyo sisi tunapenda katika mwili wake. Mwanadamu ana viungo 360. Sasa ondosha, kuna 99 hivi ndo mwanaume anavipenda, na hivi 99 kuna vilivyosisitizwa na Mtume Muhammad. Hivyo ni ruhusa uvitizame mapema kabla hujaingia katika bahari hiyo, ili kupanda mti na mche wa mapenzi Waislamu. Nguzo yake ya pili ni huruma. Lazima unayempenda utamhurumia.
Ndio maana ukipita barabarani ukila chakula kizuri, umealikwa pahala, utaka utie na kwenye mfuko mpelekee mke wako, na hata yeye hajui kwamba umeitwa kwenye harusi ukala. Pia unaangalia jamaa anatia chakula kwenye mfuko. Maanake na mara nyingine kama hujaacha hela nyumbani, hata ukialikwa pahala ukala huna furaha kama yule hajala. Ni kweli si kweli? Unamhurumia. Na hizi nguzo ni makosa ikasimama moja. Maanake kuna baadhi ya watu, yule mwanamke namhurumia, lakini kwa kweli sina mapenzi naye. Hilo ni kosa, hilo ni kosa. Au nampenda tu lakini sina huruma naye. Mara nyingi hii nguzo ya mapenzi ndo inaondoka, inabakia nguzo ya huruma. Mbona huendi kulala kwake? Roho yangu inakuwa nyeusi, lakini wallahi inshallah nitampa chochote anachokitaka. Hapo bado, hapo ni makosa. La yukallifu Allahu nafsan